To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 9 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukusogezea, kukuangazia na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kugonga vichwa mbalimbali vya magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Naendelea kukusisitiza kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira pamoja na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hii ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili kunako siku hii ya leo, kuna habari kubwa, picha mbili ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kuonyeshwa kwa ukubwa zaidi pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa. Habari ya kwanza inamuonesha Stephane Aziz Ki, habari ya pili inamuonesha Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema Azizi Ki afunguka ishu ya Mkwena. Azizi Ki afunguka ishu ya Mkwena, aeleza mchongo mzima jinsi ulivyo. Hii ni ishu ya kuweza kujiunga na kikosi cha Mamelodi Sundowns bana, baada ya mchezo kuweza kumalizika, kocha wa Mamelodi aliweza kumfuata na kuweza kumpa hai. Limeweza kuandikwa katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambako Dodoma Jiji kukipiga kesho dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya Jumatano. Hii ni michuano ya shirikisho, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika story ya Fiston Kalala Mayele na Simba ipo hivi, muuaji wao ashukiwa upya, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Huku ratiba ya shirikisho leo hii ambako wekundu wa Msimbazi Simba majira saa 10 za jioni wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya UEFA leo hii hapo kesho ambako Jumatano PSG ataweza kukipiga dhidi ya Barcelona majira saa 4 kamili za usiku katika dimba la Parc des Princes, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Lakini pia kuna usiku wa wakubwa Ngola tunaogopa na itakuwaje huko Bernabeu ambako kocha Kato atashuka dimbani kuweza kukipiga Arsenal dhidi ya Bayern majira saa 4 za usiku ndiko ambako mchezo huo utachezwa. Lakini pia Man City kuweza kukipiga dhidi ya Madrid majira saa 4 za usiku katika dimba la Santiago Bernabeu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi aionya Yanga FA Cup kwa Dodoma Jiji. Gamondi aionya Yanga FA Cup kwa Dodoma Jiji, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika Mo Benchika kujifungia Simba. Mo na Benchika kujifungia Simba, kumpa rungu la kuweza kusaka nyota wapya kimataifa. Hasira za Caf kuweza kufanya usajili mkubwa, wengi kwenda na maji, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Pochettino aliye na wachezaji katika ukurasa 6 na ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika wakiwa wanawasili huko Dodoma kuweza kucheza mchezo wa shirikisho ambako watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Na katika habari picha hapa namuona Jonas Gerald Mkude Nungunungu Pamoja na Augustine Okrah. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club wawasili Dodoma kuweza kutetea kombe la Tff Jumatano, huku beki wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika Suleiman Mkati afariki dunia. Linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga Sport linaandika Azamfc yatoa semina ya ukuzaji wa vipaji vituo 10. Linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22, ikiwa leo ni Jumanne Aprili 9 mwaka 2024. Na nikiweka kando gazeti hilo la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yatua Kigoma kuweza kuiwinda Mashujaa leo hii. Simba watua Kigoma kuweza kuwawinda Mashujaa leo hii, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22. Azamfc yatinga robo finali kombe la Tff, huku Brighton hawana nia ya Ansu Fati katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaendelea kuandika likisema Masho awavuta Inter Miami katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo, wao kikwambia leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Stefan Azizi ki pamoja na Inoki Nonga Baka Varane, ndivyo ambavyo wanasimba wengi hupenda kumwita. Na habari hii inaandika Tff Simba na Yanga zigange yajayo, Tff wafunguka, Simba na Yanga ziweze kuganga yajayo. Karia awapasha waangalie walipojikwaa, sababu yaliyopita yamepita, hayawezi kujirudia, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 22. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika hakuna matata watu wa AGT, huku habari nyingine ikiandika Suleiman Mkati afariki dunia katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi unazipata kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho ambako huwa tukiangazia habari za michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na muona Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Saido Tibanzoki za pamoja na mchezaji mwingine huyu ni Michael Colban. Na habari hii inaandika Simba hasira zote kwa Mashujaa leo hii. Simba hasira zote kwa Mashujaa leo hii kombe la Tff, huku Azamfc yaipiga Mtibwa goli 3-0 ya tinga robo finali. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Ali Shaban Kamwe, yupo Onyango pamoja na Faisal Salum Feitoto. Na habari hii inaandika, tuanze habari ya Chama, inaandika kazi ipo Simba, Mashujaa ni vita ya misituni leo hii. Kazi ipo Simba na Mashujaa ni vita msituni leo hii. Ni kombe la Tff ambako utachezeka mchezo huko katika dimba la Lake Tanganyika Stadium ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanakaribishwa na Mashujaa, mchezo ambao unachezwa majira saa 10 kamili za jioni katika siku hii ya leo. Yanga Afrika sasa yazigeukia Dodoma Jiji na Singida Fountain Gate, huku habari nyingine ikiandika Klopp Man U itafungwa na Arsenal, huku Azamfc yapigia hesabu mataji mawili na Unicomedy ya konga mioyo ya wanafunzi TIA katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onyango Mugalu asinge isaidia Simba kimataifa kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pembeni wapo Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Simba hasira kwa Mashujaa, Simba wazigeuzia hasira zao kwa Mashujaa. Ni mchezo wa kombe la Tff ambako majira saa 10 ndiko ambako unachezwa pale katika dimba la Lake Tanganyika Stadium huko mkoani Kigoma. Na Kipchoge aitwa timu ya Olympic Kenya na wakongwe wa soka wamlilia Mkati, huku habari nyingine ikiandika Simbu azoa mabilioni, awatabiria makubwa Olympic Ufaransa 2024, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Msigwa asisitiza maendeleo chuo cha michezo katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba na Mashujaa, na habari hii inaandika Mashujaa Simba patachimbika leo hii, Mashujaa na Simba patachimbika leo hii, linaandika gazeti la Uhuru Ukweli Daima katika ukurasa 22. Timu zilizofuzu hadi sasa katika hatua ya robo finali ya kombe la FA zipo hapa ambazo ni timu 5, huku hapatoshi ligi kuu ya wanawake na Maniu ya wakiwa. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Yanga mbele kwa mbele katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba mgumu sawa Olympic, huku Masho atajwa Italia, linaandika gazeti la Uhuru Kweli Daima katika ukurasa 22. Huku kuna habari ambayo inasema usiku wa kibabe Ulaya katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru Kweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, wao kikwambia gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji, viongozi, lakini pia wapo baadhi ya watendaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashuka katika usafiri wa ndege kutokea Dar es Salaam mpaka huko Kigoma. Na habari hii inaandika Simba Sport Club Mashujaa FA hapatoshi kombe la FA leo hii, huku Benchika kumaliza hasira Kigoma na Msigwa asisitiza mageuzi chuo cha michezo Malia. Yanga Afrika waifuata Dodoma Jiji katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, yupo Khalid Aucho pamoja na Kibu Dennis Mkandaji, na habari hii inaandika Kariakoo Derby hii kitawaka, Kariakoo Derby hii kitawaka, mashabiki wasubiri mchezo huo kwa hamu kubwa Aprili 20, linaandika gazeti la Jamvi la Sport katika ukurasa 22, huku Otile Brown azomewa na mashabiki akiwa jukwani. Azizi Ki sina matarajio ya kuweza kuondoka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Davis kuweza kurudisha mezani Allianz Arena katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania yetu ambalo tutaenda kutamatisha. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Azamfc, na habari hii inaandika Simba yatua Kigoma kuiwinda Mashujaa, Azamfc yatinga robo finali kombe la TFF. Brighton hawana nia ya kuweza kuwa na anasu, huku Masho hawawavutia Inter Miami katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka hapa sina ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mwanafamilia wa kwanza kupata taarifa na matukio yote ambayo yanakuwa yanajiri ndani ya masaa 24. Nikutakia kazi njema na usikivu mwema. Asante na kwaheri.